Yaani sidhani kama Morrison amenyimwa nafasi, ila kumekuwa na injuries zimekuwa zikimkumba, lakini pia nafasi imekuwa finyu kwa sababu hata wale ambao wamekuwa wakipata nafasi ni wazuri. Ila kwa hiki ambacho nimekiona kwa haraka haraka, Morrison tungesema labda ananyota ya Chips, si nimeeleweka kwa namna ambavyo anapendeka. Ameingia mashabiki wameanikiza. Siona mchezaji ambaye ameingia hapa mashabiki wakasimama namna ambavyo ameonekana Morrison. Kwa hiyo hii nafasi ambayo Morrison anaipata kwa sasa hivi anapaswa kulipa fadhila. Unajua, unapopata nafasi ya kupendwa, uwaga wanadamu wanaoshabikia mpira uwaga wana tabia moja, wana tabia ya kukusifu, lakini pia wana tabia ya kukupotezea kama hutimizi matakwa yake. Kwa hiyo mashabiki watakachokihitaji kutoka kwa Morrison ni performance ya kila siku kwa namna atakavyopata nafasi. Leo ameingia, tumeona ametengeneza goli, ameonyesha uwezo wa hali ya juu, na niliwahi kukwambia wewe, tunarudia tena, Morrison kama angekuwa na nidhamu ya kudumu na nidhamu katika kila jambo ambalo alifanya uwanjani, asingecheza Tanzania, angecheza timu ya taifa ya Ghana na angekuwa anacheza Ulaya. Lakini kwa bahati mbaya kuna vitu vimekuwa vikiingiliana naye katika kipaji chake, ingawa sasa sijajua kwa anakokwenda kama atabadilika, kwa sababu Morrison si mlima, ni mwanadamu, muda wote anabadilika na maisha yanaweza akambadilikia hapa hapa na kipaji chake, kwa bado ni bwana mdogo, miaka 26, ana nafasi ya kuendelea kuprove. Kwa hiyo ni yeye ndo amue kitu gani, njia gani ya kwenda, aende mashariki ama kaskazini.
Umeonaje wachezaji wapya wa Simba?
Amepata nafasi ya kuingia kwenye kikosi kwa sababu wameshasajiliwa na wachezaji wakubwa.
Yeah, samahani kidogo.
Chikwende unamfahamu, unamjua. Lwanga ambaye hivi karibuni ndo amekuwa akipata nafasi, tunamjua na ubora wake tokea akiwa Uganda. Kwa hiyo hawa wachezaji ambao wamesajiliwa so far mpaka sasa hivi
Kwa game ya leo.
kwa game ya leo wanafanya vizuri, ingawa kwa yule beki ambaye ametoka Zimbabwe ni mmoja kati ya wachezaji wakubwa sana Zimbabwe. Mwaka jana alikuwa katika kikosi cha miongoni mwa wachezaji bora wa msimu wa ligi kuu Zimbabwe, alikuwepo. 2016 pia alikuwepo, na 16 ile alikuwa pia miongoni mwa wachezaji ambao waliingia katika fainali ya mchezaji bora wa mwaka. Kwa hiyo sajili ambazo zimefanywa of course ni sajili kubwa. Lokosa pia ni usajili mkubwa, ingawa kwa bahati mbaya majeraha yamekuwa yakimsumbua. Amekaa takriban siku 240 bila kucheza kwa sababu ya majeraha. Kwa hiyo tusubiri tuwape muda zaidi. Haya mashindano bado si mashindano ambayo unaweza kusema yatakupa garantia kipaji cha mchezaji, ingawa tayari wameshaprove kwa walikotoka.
Unaonaje mashindano haya na yameanza leo rasmi?
Ni mazuri na itawapa fitness wachezaji wa Simba ambao kwa muda hawajacheza, lakini pia itawapa exposure wachezaji wa Simba kwa namna wanavyocheza. Intensity ya El Hilal utaona walifanikiwa kurejesha goli. Wanaonyesha kwamba pia na wao wapo mchezoni. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitamsaidia mwalimu. Ingawa ushauri wangu kwa mwalimu huyu mpya, atafute videos nyingi, hata kama ni video 30, asilale kabisa. Akisha anaangalia video nyingi za wachezaji wa Simba kwa mechi za Simba ambazo wakicheza za kimataifa na za kitaifa, zitamsaidia zaidi kuliko tu mechi pekee zikampa guarantee. Lakini akichukua video akifanya analysis, na wamemsajili yule Calvin Mavunga yule wamemtangaza yule video analysis, atamsaidia sana.
Shukrani sana.
Asante.
Haina noma bwana, wakati mwingine tena.